Akapiga kelele, baba, kuna majambazi nje. Alafu wale majambazi wakasema, tunamtafuta huyo baba yako. Nikaona watu nje ya nyumba wengi kama 15 hivi wana bunduki. Nikawaza ni majambazi, lakini majambazi gani? Wote wana bunduki, wote wana bunduki. Nikasikia sauti inaniambia, simama, nenda kasimame kwenye ule mlango wanaoingilia. Unaweza wewe? Badala ya kwenda kuingia uvunguni, nenda ukasimame wanapoingilia. Nikasimama moja kwa moja, nikaenda kusimama kwenye mlango, wanavunja pwa, wakutana na mimi hivi hivi. Mjambazi mmoja akaweka bunduki yake kwenye masikio yangu. Sasa kipindi kile tunarudisha rudisha misukule. Kila mtu anayerudishwa msukule anafufuka, anasema jamani, mimi nilikuwa kwa fulani. Sasa watu wakanichukia sana mimi, hasa hawa wanaosemwa. Watu wanakufa, lakini sio kwamba mtu mtuambie amekufa kumbe mko naye kwenye dali au chini ya uvungu au kwenye kibuyu. Kama akifa si amekufa. Ndiyo maana mimi akifa mtu lazima niombe kwanza. Ucheke usicheke, ulie usilie, Yesu mwenyewe ameshinda mauti. Kwa hiyo nikawa na ugomvi na watu wengi sana. Kwa jamaa wengi hapa mjini, wachawi wachawi hawa, hasa wachawi wanaovaa suti, wakawa hawanipendi sana. Najua kuna wachawi wanaovaa suti na wachawi wanaovaa masempele. Sasa wachawi wanaovaa suti wakawa wananipendi sana. Wakasema tumue huyu Gwajima. Sasa mimi nilikuwa nakaa kule Bahari Beach, kule Bahari Beach. Siku moja usiku nimelala. Nilipolala nikaona kama mtu amenipiga begani. Kuamka simuoni mtu. Lakini mtu aliponipiga begani, kibao cha nguvu cha kuamka. Sioni mtu. Nimepigwa na mtu, sioni mtu. Kwenye kutafakari, nani kanipiga? Kaniamsha hivi. Nikaamua kwenda sebleni. Nikakaa sebleni pale na tafakari, nimeamshwa na mtu. Nilipokuwa na tafakari, nikaona watu nje ya nyumba wengi kama 15 hivi wana bunduki. Nikawaza ni majambazi, lakini majambazi gani? Wote wana bunduki, wote wana bunduki. Sasa wakati mimi nawachungulia hivi dirishani, kulikuwa na mchungaji anaitwa Paulo, alikuwa amekuja kunitembelea. Alikuwa chumbani kwake, na yeye akawaona, akapiga kelele, baba, kuna majambazi nje. Alafu wale majambazi wakasema, tunamtafuta huyo baba yako. Sasa mimi nikaanza kutafakari, majambazi gani wana ujasiri hawa? Basi ghafla wakaanza kuvunja mlango. Piga simu, piga na wewe. Mlango ulikuwa mkubwa na grili, wanavunja na shoka. Piga mlango kama dakika 15 mpaka mlango ukaondoka. Wakaanza kupiga ule wa mbao. Mimi niko sebleni nimekaa, nimevaa kaptula. Nikasikia sauti inaniambia, simama, nenda kasimame kwenye ule mlango wanaoingilia. Unaweza wewe? Badala ya kwenda kuingia uvunguni, nenda ukasimame wanapoingilia. Nikasimama moja kwa moja, nikaenda kusimama kwenye mlango, wanavunja pwa, wakutana na mimi hivi hivi. Mjambazi mmoja akaweka bunduki yake kwenye masikio yangu. Bomba la baridi. Ananiambia, dogo, tuonyeshe Askofu Gwajima yuko wapi. Mimi nikajua muujiza tayari hapo. Unaelewa? Ananiambia, dogo, tuonyeshe Askofu Gwajima yuko wapi. Nikamwambia Askofu Gwajima anapatikana kanisani. Analalaga wapi? Twendeni wapeleke anakolala. Sasa kwa sababu kule chumbani nimemwacha mke wangu. Kumbe wakati wanavunja mlango, Grace alipoona mlango unavunjwa, akaingia kwenye kule chumbani kuna bafu, akaingia bafuni afa akafunga kwa ndani. Kwa sasa mimi nawapeleka hawa jamaa kama 8 hivi anakolala Askofu Gwajima. Nikafungua mlango, nikamwambia mnaona hayupo kitandani, yuko kanisani. Unaelewa eh? Wakasema katoka saa ngapi na sisi tulijua yuko hapa. Nikamwambia mambo ya maaskofu yanaelewekaga. Wanaendaga mbali mbali tu. Nimevaa kaptura na t-shirt. Wameniwekea huku na huku na huku. Wakasema tunaondoka. Mwambie hayo mambo yake ya misukule aache kuumbua watu. Na mimi kawaida yangu ukinichokoza huwa napandisha tune. Yaani mimi ukinichokoza na raise frequency. Basi wakasema mwambie kesho tunakuja. Basi nikaja kanisani tukaendelea kuomba. Mke wangu akasema bwana mimi nahama nyumba hii. Akasema leo silali hapa. Nikamwambia mimi nalala hapa. Basi kesho yake usiku mimi nilikuwa najua ni utani. Kumbuka mlango wenyewe ulivunjika, tumeshauweka tu na udongo haujakuwa imara. Usiku nasikia pwacha. Safari hii usiku sikupigwa tena. Nimelala nikaona kama nimeng'atwa na mdudu. Kama manyigu, lakini mdudu yule ana maumivu makali sana mpaka nikaamka, nimeng'atwa na nini? Kitu gani kimening'ata? Nikafungua mlango kwenda sebleni, hawa hapa nakutana nao. Safari nikakutana nao kwenye korido, wakaniuliza wewe dogo, si ndio tulikutana na wewe jana? Nikamwambia ndio mimi. Askofu yuko wapi? Yuko huko. Hawaibi chochote. Askofu yuko wapi? Kanisani. Ulimwambia? Nikasema alisikia. Ashasikia. Wakaondoka tena. Wakasema tunamwambie tunakuja tena. Hapo sasa mke wangu alishahama na watoto walishahama. Asema hapa nyumba tunakuachia mwenyewe. Nikasema mimi sihami hapa. Nikwambie jambo. Uhai wa mtu uko kwenye mikono ya Mungu. Bwana asipoilinda nyumba, wanaolinda wanakesha bure. Na Bwana asipoujenga mji, wajengao wakesha bure. Mimi ningekuwa nimetaka kuwashughulikia wale mabwana ningewamaliza. Ningewamaliza kwa sababu mimi nilikuwa na bunduki. Lakini nawaacha tu kwa sababu Mungu alimwambia Mfalme Daudi, hutanijengea nyumba kwa sababu mikono yako imemwaga damu za watu. Mimi nikajua hawatakuja. Nikalala ndani. Nyumba ilikuwa ya vigae. Safari walipokuja wakapanda juu ya vigae, wakaondoa vigae hapo kwenye chumba, wakaondoa vigae hivi, ilikuwa haina ceiling board. Wakaniona nimelala pale. Wakashuka na kamba, wananishika hivi, waniwekea mabomba. Nafungua hivi, wanasema ni yule dogo wa juzi. Ni yule dogo wa juzi. Wanasema dogo wewe, kwa nini unakuja kulala huku? Naambia kaza kama wenyewe hawapo. Nilale wapi sasa? Kwa nini nimekwambia haya? Na kuonyesha kwamba uhai wa mtu uko kwenye mikono ya Mungu. Unaweza kuwa watu wana nia mbaya na wewe, kama saa yako haijafika hawataweza. Unanielewa eh? Hawataweza. Ukiona wameweza ujue saa imefika. Ninageuza silaha ya adui imwangamize mwenyewe kwa jina la Yesu. Ninageuza silaha ya adui imwangamize mwenyewe kwa jina la Yesu. Ile hila ya adui iliyoandaliwa imgeuke adui mwenyewe kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na ndoto. Kwa hiyo mwenye ndoto hawezi kufa mpaka akiamua kujiua mwenyewe kwa maneno yake. Biblia inasema nimeweka mbele yako uzima na mauti, chagua leo. Unachaguaje? Kwa kutumia neno. Hebu soma Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 15. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Hapo chini anasema uchague, yeye ameweka mbele yako. Angalia, nimewekewa leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Hapa anasema pale, chagua uzima ukaishi. Unachagua kwa kupitia kinywa chako, what you say. Nazungumza unachokisema. Kwa hiyo mtu anayeota ndoto, mwenye ndoto ya future, huwa hawezi kufa, hawezi kuuliwa mpaka yeye mwenyewe atakapoamua kujiua. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa. Roho Mtakatifu, nifundishe kupitia kinywa changu kwa jina la Yesu. Hata nchi ziko hivyo. Kwenye nchi yoyote unapozungumza, zungumza, zungumza, tunaweza, tunaweza, sisi matajiri tunaweza, unajiweka pazuri. Kati ya mambo niliyowapenda marais waliopita wengine, mtu anazungumza sisi sio maskini, sisi ni matajiri. Maneno hayo ni mazuri. Maneno hayo yanakutengenezea, unaumba. Sisi sio maskini, sisi ni matajiri. Unapotengeneza hivyo unaumba. Nisikie kelele kubwa ya amen. Sikie kelele kubwa ya amen. Unapotengeneza hivyo unaumba, unaumba kesho iliyostawi, unaumba kesho iliyojaa utele, unaomba kesho nzuri. Sasa kataa sasa kujiua wewe mwenyewe. Hata kama hali yako ingekuwa mbaya kiasi gani, unapigwa vita, unaonewa, unateswa, una matatizo, kataa kuzungumza maneno ya kufa moyo. Amini siku zote, amini siku zote, iko njia iliyoandaliwa na Bwana kwa ajili yako. Amini siku zote kwamba utapenya. Sawa sawa, eh? Kwa mwota ndoto hawezi kuuliwa na mtu, isipokuwa anaweza kujiua yeye mwenyewe kwa kuchagua maneno. Chagua. Ndio maana niona mimi siku nasema sifi, wa kuniua hajazaliwa, sifi. Nikisema hivyo maana yake natengua kila silaha. Ukisema hivyo maana yake unatengua kila silaha. Unaposema sifi, lile neno kwenye ulimwengu wa roho linabaki limeelea hapa. Mtu anayepanga kukuua anakata tamaa, anayepanga kukuua silaha yake na jamu. Nikupe kisa kimoja ambacho kiliwahi kutokea zamani. Tumeanza kurudisha misukule wakati ule, watu wanaanza kufufuka. Kila mtu aliyefufuka anasema nilikuwa kwa fulani. Sasa wakarudishwa misukule watu hapa wanasema nilikuwa pale Msewe kwa bwana mmoja anaitwa Masawa. Huyo Masawa alikuwa anafanya kazi chuo. Kwa sababu ni kweli, hata kama akisikia ndugu zake wakisikia ni kweli, asema kafanya chuo pale. Watu wanafufuka. Mtu alikuwa amekufa akiamka, nilikuwa kwa Masawa. Wapi? Chini ya uvungu. Mwingine anafufuka, nilikuwa kwa Masawa. Mwingine nilikuwa kwa Masawa. Huyu mtu amekufa huku, alafu alikuwa kwa Masawa. Mwisho nikamwambia Mwangela huyu hapa, twende kwa Masawa tumtembelee. Tukajadili, anawekaje watu chini ya uvungu? Anawekaje watu ndani ya vibuyu? Anawekaje watu ndani ya dali? Twende kwake. Mimi naamini kwenye engagement. Mimi naamini kwenye kuzungumza. Hata kama wewe ni mkorofi sana, tunazungumza. Tuzungumze, tuelewane. Tukaenda na yeye kwa Masawa. Tukabisha hodi. Ili nimuonyeshe kwamba mimi nina nguvu kuliko yeye, nikamwambia kwanza naomba maji ya kunywa. Ili sasa aloge kwenye maji hayo. Si mchawi unamwomba maji ya kunywa, si ndiye ataloga? Akaniwahi, askofu, nasikia kwamba natuhumiwa kule kanisani kuweka watu msukuleni. Nikasema si unatuhumiwa, unao. Kamwambia si unatuhumiwa, tunataka watu. Tunataka watu. Tunataka watu wafe, siku za kufa zimefika. Sio kile kifo cha kubambikiziana. Naelewa eh? Tunawataka. Nasema jamani, unajua mimi kwa kweli mimi mke wangu ndio kanifundisha, mke wake ndio kamfundisha. Tukasema mke wako akakufundisha, sisi tunaweza kuomba tukamshughulikia. Ah, jamani jamani, wiki hiyo hiyo tukasema hapa tumshughulikie mke wake. Ilikuwa Jumapili, mimi nikasema nampa wiki hii amalizie. Wiki hii namaliza masaa mke wake. Cha ajabu anatoka sijui Kimara, Anakatiza barabara, ikatoka fuso hapa tu barabarani, akaja kugongewa hapa, hii tuone, ikatoka fuso imebeba ndizi inatokea Morogoro, ikambeba huyo pwa hapa, akabaki Masawa mwenyewe. Nikamwambia Masawa, usipowaachia watu utakufa. Unajua mimi nitakufaje? Hajakaa sawa naye, kakata network, kafa. Mimi nasema hivi, mimi sikatai kufa, watu wanakufa, lakini sio kwamba mtu mtuambie amekufa kumbe mko naye kwenye dali au chini ya uvungu au kwenye kibuyu. Kama akifa si amekufa? Ndio maana mimi akifa mtu lazima niombe kwanza. Ucheke usicheke, ulie usilie, Yesu mwenyewe ameshinda mauti. Yesu mwenyewe alikufa akazikwa akafufuka, ameshinda mauti, yu hai milele na milele. Imani yetu sisi wa Kristo tunaamini kwenye ufufuo wa Yesu Kristo, kwamba Yesu alikufa akazikwa akafufuka akashinda mauti na akatupa sisi nguvu juu ya mauti. There's nobody, and I say nobody, there's nobody who will ever kill you unless God permits. You cannot die unless it is under God's permission. Huwezi kufa mpaka wewe mwenyewe uamue kusema takufa, nitakufa, takufa. Kataa hayo. Ubadilishe kinywa chako, naweza mambo yote. Ubadilishe kinywa chako, hakuna gumu la kumshinda Bwana. Ubadilishe kinywa chako, lisilowezekana kwa wanadamu linawezekana kwa Mungu. Ubadilishe kinywa chako, nitashinda. Ubadilishe kinywa chako, nitafanikiwa. Sio kwamba huyaoni mambo mabaya, unaona imebana, imekaba, iko hivi. Monda toto hawezi kufa mpaka ajiue mwenyewe kwa kinywa chake. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninabadilisha kinywa changu. Sema nabadilisha kinywa changu, nazungumza mambo yanayowezekana hata kwa ajili ya taifa. Usizungumze mambo mabaya kuhusu taifa, unaumba. Taifa hii taifa gani nalo? Taifa hii unaumba. Unazungumza maneno mazuri juu ya taifa lao. Unajua tunamwamini Mungu, tunamwabudu Mungu wa taifa la Wayahudi. Taifa la Wayahudi, Mungu wao. Yani Mungu wao tunamwabudu sisi. Hakuna jina la Kikristo, ni majina ya Kiyahudi: Simoni, Petro, Yakobo, Yohana, nani, ni ya Kiyahudi. Sisi ni Watanzania, tuna majina yetu. Tuna majina yetu, Atupakile, Atupakise, Atuganile, Elihuruma, tuna majina yetu. Kwa hiyo lazima kujifunza kusema nchi yenu vizuri. Unaposema nchi yenu vizuri, unaumba vitu vizuri. Unanielewa eh? Kwa hiyo mwota ndoto hawezi kufa mpaka ajiue mwenyewe kwa maneno yake.